Habari, ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Ninapenda kukaribisha tena tunapokwenda kujifunza katika mfululizo wa masomo yetu katika channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers, na leo tukiwa na mfululizo wa masomo mazuri. Somo la leo litakuwa linazungumza kuhusu habari ya kukauka mto Frati. Tumeona taarifa za habari, vyombo vya habari vikizungumza kuhusu habari ya kwamba mto Frati sasa unakauka, na katika maandiko matakatifu kuna unabii unaohusiana na mto Frati ya kwamba mto Frati utakapokuwa unakauka, kutakuwa na maangamizi ya Babeli na ujio wa pili wa Kristo. Nini kweli hizi kuhusu habari ya kukauka kwa mto Frati? Kabla tujaanza kujifunza, tuweze kuomba. Yesu, utukufu wako uje toka ulipoanza kuumba mbingu na nchi, na sasa tunakuhitaji ukatuongoze mwanzo hadi mwisho. Tunaomba kwa imani kupitia Kristo Yesu, amen. Asante, nafahamu ya kwamba utalipenda sana hili somo. Baada ya kuwa umelipata, usiache pia kushare na kulike na kusubscribe, wengine pia waweze kupata haya masomo na kujiandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana atakapokuwa anakuja hivi karibuni. Kumbuka hii ni Bible Truth Prophecy Ministers, na somo linasema kwamba Frati kukauka na maangamizi ya Babeli ndiyo somo letu. Tunafahamu ya kwamba Frati una historia kubwa sana katika maandiko matakatifu. Tunaanza na kile kitabu cha Mwanzo, mstari wa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 14. Hapa tutakuta mito mikuu minne baada ya Mungu kuwa ameumba bustani ya Eden, ali indicate ambapo mito hii ilikuwa inafanya kazi ya kumwagilia bustani ya Eden. Na huu mto Frati umekuwa na historia mbalimbali. Tumeona hata wakati wa Babeli pia Frati ulihusika, lakini pia hata mwishoni mwa wakati Frati pia imetajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Twende kitabu cha Mwanzo 10 mpaka 14. Nayo maandiko yanasema kama ifuatavyo: ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile njema. Huko kuna Bedola na vito Shoham. Na jina la mto wa pili ni Gihon, ndio wanaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekel, ndio wanaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Katika Biblia ya Kiingereza kuna wameandika neno Eufrati. Eufrati. Kwa hiyo huu mto una historia kubwa sana. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, ni kati ya mito minne ambayo ilikuwa inamwagilia bustani ya Eden. Sasa twende moja kwa moja tukaangalia historia ya huu mto. Tunafahamu kwamba huu mto wa Frati unapatikana katika nchi ya Iraki. Wanatheolojia wanasema kwamba katika nchi ya Iraki ndiko inasemekana kuwa bustani ya Edeni ilipokuwa baada ya Mungu kuwa ametufukuza. Kwa hiyo bustani ya Edeni ilikuwa maeneo yale, wazazi wetu wa kwanza waliishi maeneo yale. Kwa hiyo bustani ya Edeni ilikuwa iko located katika nchi ya Iraki. Lakini pia huu mto unahusishwa ya kwamba uko mipakani na nchi za Irani, Uturuki na Syria. Chanzo cha mto huu ni Uturuki ya Mashariki. Lakini pia huu mto Efrati mdomo wake unaanzia kule katika guba ile ya Uajemi, lakini urefu wake ni takribani kilomita 2800, kimo chake ni takribani mita 4300, lakini kipeo chake au unaweza ukasema eneo lake, huu mto unakadiriwa kule ni kilomita za mraba takribani 765,831, na unapita katika maeneo yasiyokuwa na mvua. Hivyo huu mto Efrati ni muhimu sana kwa nchi ambazo zinazunguka, maana ni sehemu ya uchumi. Lakini pia tunafahamu mto Frati unahusika na kutengeneza nguvu ya umeme au hydroelectric power, lakini mazao mengi hulimwa kando kando ya mto Frati. Kwa hiyo mto Frati ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi ambazo zinazunguka huu mto. Lakini pia tunafahamu ya kwamba katika Babeli ya kale pia mto huu uliwahi kuhusishwa. Tunafahamu ya kwamba Babeli ya kale mto Efrati ulikuwa unapita katikati ya Babeli, na ilikuwa ni ngumu sana, jiografia ya Babeli ilikuwa ni ngumu sana kwa nchi yote ile kuivamia Babeli. Kwa hiyo Efrati pia unahusishwa kwamba ulikuwa ni chanzo cha uchumi wakati wa maendeleo ya huu mji mkongwe wa Babeli au Babiloni. Lakini tunafahamu ya kwamba kuna uhusishwaji wa kukauka kwa mto au kwa maji Efrati wakati wa Babeli ya kwanza, na tunafahamu ya kwamba wakati alipokuwa Babeli anaelekea mwishoni, wakati wa utawala wa Belshaza, tunafahamu ya kwamba Umedi na Wajemi ilidivert ule mto wa Efrati, wakapata upenyo na wakaingia wakaiteka Babeli. Lakini hili lilikuwa limezungumzwa kabisa katika maandiko matakatifu.
Twende tukaangalie, je, kuna ushahidi wowote ya kwamba mto Eufrati wakati wa Babeli ya zamani uliwahi kukauka? Na tutagundua kwamba pia katika Babeli ya mwisho huu mto Eufrati pia utakwenda kukauka. Kitabu cha Isaya 44 mstari wa 27 na 28, 44 tukianzia ule mstari wa 27 inasema kwamba niviambiaye vilindi kauka, nami nitaikausha mito yako. Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunea Yerusalemu, utajengwa na hilo hekalu, msingi wako utawekwa. Huu ulikuwa ni unabii wa utimizwaji wa unabii uliokuwa umezungumzwa na Isaya na kina Yeremia ya kwamba iko siku Babeli ungeangamizwa, sababu Babeli ilikuwa ni kitovu cha ibada ya sanamu. Kwa hiyo uangamizwaji wa Babeli ulihusishwa pia na ukaukwaji wa maji ya mto Frati, ambapo kimsingi akina Koreshi walidivert yale maji na wakapata njia ya kuingia. Lakini pia kitabu cha Isaya kinaendelea kutupa ukweli ya kwamba Frati au Babeli iliwahi kuwa imevamiwa, na kwa sababu ya kuwekwa kwa Frati wale wavamizi waliweza kuingia na wakaiteka vizuri kabisa hii Babeli ya zamani. 13 mstari wa 19, na maandiko yanasema kama ifuatavyo: na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu atakapoiangamiza. Na maangamizi yake yalitimia kabisa wakati ambapo akina Koreshi au ufalme wa Umedi na Wajemi ulipoivamia hii Babiloni. Kulikuwa na uhusishwaji wa ukaukaji wa huu mto Eufrati. Lakini pia tuangalie, utaenda kujifunza mwenyewe katika kitabu cha Danieli sura ya 5, maangamizi ya Babeli wakati wa utawala wa Belshaza, ambaye alivichukua vyombo vya hekaluni Yerusalemu akavinywea mvinyo, lakini akacheza na kuisifu miungu yake ya Babeli. Kwa hiyo Mungu alikausha mto Frati kupitia Koreshi ambaye alimtazamia kuwa ni masihi wake, na Babeli ikawa imeangamizwa na Babeli ikawa imetoweka kabisa. Je, huko mwishoni pia kutakuwa na utimizwaji wa unabii huo ya kwamba kabla ya ujio wa pili wa Kristo mto Eufrati utaangamizwa? Swali letu ni hilo. Je, anachokizungumza hapa ni kiroho zaidi au ni literal? Maana wengi wamekuwa wakitoa majadiliano mbalimbali ya kwamba mto Eufrati sasa unakauka, na kama unakauka maandiko yanasema kwamba utakapokuwa unakauka Yesu atakapokuwa anakuja kurejea. Wengine wanasema kwamba ukikauka utaruhusu njia ya wafalme wa mashariki kuingia na kutakuwa na vita kule mashariki ya kati. Ukweli ni upi? Twende pamoja na usikose kabisa somo hili muhimu ambalo litakuandaa na kuandaa wengine kukutana na huyu Kristo. Tuangalie kwanza Babeli ya kiroho ni ipi. Tukishatambua Babeli ya kiroho ni ipi, tutatambua pia Eufrati ya kiroho ni ipi. Kitabu cha Ufunuo 17, twende tukaangalie kuhusu habari ya Babeli huyu wa kiroho. Kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko yanazungumza kama ifuatavyo. Akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, na wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yohana anachukuliwa. Kumbuka kitabu cha Ufunuo kinazungumza kuhusu habari ya mifano. Kwa hiyo tutambue ya kwamba Babeli inayozungumzwa hapa ni mfano, ni Babeli ya kiroho. Na kitabu cha Ufunuo mstari Ufunuo 16 na 17 ni wakati ule wa maangamizi ya mwisho, watu ambao watakuwa wamekubali kuisujudia alama ya mnyama, lakini wale ambao pia watakuwa wamemkataa Kristo. Kwa hiyo kutakuwa na maangamizi ya mwisho, mapigo saba ya mwisho, na pia kuangamizwa kwa Babeli hii ya kiroho. Kwa hiyo hii Babeli ya kiroho inatuambia kwamba alimuona mnyama mwekundu sana akiwa ameketi katika, alimuona mwanamke alikuwa ameketi katika mnyama mwekundu sana. Mwanamke ni kanisa. Kumbe hili ni kanisa ambalo kimsingi sio la Kristo. Ni kanisa ambalo ni kahaba. Kahaba ni mtu ambaye asiyetulia na wanaume.
na mwanamume mmoja. Kumbe kanisa hili linaonekana kwamba halijatulia na Kristo. Lakini Babeli pia inaonekana kwamba ni mama makahaba. Kumbe anayo makanisa, jumuiya ya makanisa mengine ambayo kimsingi yamekataa kumtii Kristo. Haya ni jumuiya ya makanisa ambayo yanajengwa na Jumapili, lakini pia huyu mwanamke ni kanisa la Roma ya kidini ambayo kimsingi mafundisho yake yanapingana na maandiko matakatifu. Yanapingana na maandiko matakatifu. Kwa alikuwa amekaa juu ya mnyama mwekundu sana. Mwekundu inaashiria hatari. Tunafahamu ya kwamba mwaka wa 538 mpaka mwaka 1798 tunafahamu takriban Wakristo milioni 50 waliuawa kwa sababu ya kuendana kinyume na mamlaka ya Roma ya kidini. Kwa hiyo tuamini ya kwamba hii mamlaka ya dini ya Kiroma ndiyo inayozungumzwa kuwa Babeli wa kiroho au inazungumzwa kuwa ni kahaba. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kitabu cha Ufunuo 16 na 17 kinazungumza kuhusu habari ya maangamizi ya nani? Ya huyu Babeli. Kumbe kabla ya Babeli kuwa ameangamizwa, kutakuwa na ukaukwaji wa mto Eufrati. Eufrati kiroho ni ipi? Kama tumetambua kwamba huyu mnyama au hii Babeli inayozungumzwa ya kiroho ndiyo huili kanisa, na tutambue ya kwamba pia hata hii Eufrati, tukumbuke Eufrati imejazwa na nini? Imejazwa na maji. Kumbe haya maji tutazungumza pia katika kitabu cha Ufunuo 17 inazungumza kuhusu habari ya maji. Kumbe kinachojaza Eufrati ni maji, na hayo maji ndio tunamuona mnyama huyu au mwanamke huyu ameketi. Kwa hiyo mnyama alikuwa kwa maji mengi. Sasa maji kiunabii inamaanisha nini? Twende pamoja kitabu cha Ufunuo 17, tutaangalia ule mstari wa 15. Yohana anaandika kama ifuatavyo: Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo ketio yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kumbe sapoti kubwa ya huyu mnyama au huyu kahaba ni maji mengi, na maji mengi tumeambiwa ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kimsingi kanisa hili linasapotiwa na ulimwengu, linasapotiwa na marais wa nchi, linasapotiwa na wakuu wa viwanda, wakuu wa dini, wote ndio wanajenga formula ya hili kanisa. Kwa hiyo kimsingi, kabla ya kuangamizwa kwa Babeli, hawa sapota watagundua kwamba walikuwa wamedanganywa sana. Kwa hiyo watajitenga na hii Babeli, lakini wengi watakuwa wameshachelewa, wataangamizwa pamoja na Babeli. Kukatwa kwa source za economic source ya hii Babeli, sababu Babeli anamiliki, tunafahamu anamiliki mabenki, anamiliki kila kitu, institute mbalimbali, hospitali. Hicho kitafanya huyu Babeli awe declined, aanguke. So kitendo cha kuondolewa kwa msaada ya kibinadamu, huo ndio utakuwa ukaushwaji wa mto Euphrates. Ukaushwaji wa mto unazungumzwa Euphrates. Kwa kuwa tumeshagundua ya kwamba kitabu cha Ufunuo 16 kinazungumza habari ya mapigo saba ya mwisho. Tuende tukaangalie kuna ushahidi wote ya kwamba kuna mapigo saba ya mwisho, na mapigo yale saba, wakati wa pigo la sita ndipo tutakapogundua kwamba mto Euphrates utakapokuwa unakaushwa. Kitabu cha Ufunuo tutaanzia mstari Ufunuo 16 tutaanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kwamba nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. 2. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Mnyama wa kwanza akaenda akamimina juu ya watu ambao wamesujudia sanamu ya mnyama. Tunafahamu ya kwamba sanamu ya mnyama na alama ya mnyama ni vitu viwili tofauti. Tunafahamu ya kwamba Mungu pia anayo alama yake. Alama yake ni siku ya saba ya juma. Kumbe pia mnyama huyu ana siku yake ambayo ni alama yake, ambayo ni siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Lakini sanamu yake tunafahamu mwishoni wa Protestant wataungana na kumtengenezea huyu mnyama sanamu, ambaye umoja wa Kiprotestanti ndipo utakaokuwa sanamu ya mnyama. Kwa hiyo wote ambao watakuwa wanajihusisha katika ibada hii ya uongo watahusika pia katika maangamizi ya mwisho. Tukiendelea kile kitabu sasa cha Ufunuo 16 mstari ule wa 12, tuangalie wakati wa pigo la sita ambapo ndipo kuna uhusishwaji wa kukauka Frati. Ina maana gani kiroho? Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme wataukao katika mawio ya jua. Wafalme watokao katika mawio ya jua. Hapa Atakuwa ni mfalme mmoja tu atakayekuwa anakuja ambaye ni Kristo mwenyewe. Tunafahamu ya kwamba Kristo ametajwa kwamba atakapokuwa anarejea atatokea mashariki, na hii imetolewa katika kitabu hiki cha Mathayo 24 mstari wa 27. Ujio wa pili wa Kristo utatokea mashariki. 24:27, maandiko inasema kama ifuatavyo: kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Kwa hiyo atakapokuwa Eufrati inakaushwa, tuamini ya kwamba Kristo atakuwa anarejea. Eufrati kiroho ni jumuiya ya watu ambao wanasapoti ibada ya mnyama. Kwa hiyo na sio wanavyozungumza watu kwamba Eufrati unakauka ni kwa sababu Kristo anakaribia kurejea. Ni kweli Kristo anakaribia kurejea, lakini sio litelo, ni jambo la kiroho hili. Muunganiko ule watakapomtengenezea sanamu huyo mnyama, ule muunganiko baada ya kugundua kwamba wameshaangamia, wamepotea, huu ndio watajitenga, watanyang'anya, watamla nyama huyu mnyama, watamteketeza huyu mnyama, kwa sababu watakuwa wameshadanganywa na madanganyo yao tayari yatakuwa yanahusishwa na mapigo saba ya mwisho, na mapigo saba ya mwisho. Kwa hiyo ndicho kinachozungumzwa hapa. Tunaendelea kuangalia kitabu cha Ufunuo 16 tukianzia ule mstari wa 13, tuone je, mwishoni hapa kutakuwa na muunganiko gani wa watu ambao watakuwa wanampinga Kristo. Kitabu cha Ufunuo 16:13 nasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura vikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kwa kusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kutakuwa na muunganiko wa roho tatu kama chura. Tumesema roho itokayo kwa mnyama, tunafahamu mnyama ndio hii dini ya uongo au upapa, lakini pia kutoka kwa joka, joka ni shetani, lakini pia kutoka kwa nabii wa uongo ambao ni umoja wa makanisa ya Kiprotestanti. Kwa hiyo muunganiko huu utawahusisha pia mpaka maraisi, tutashika mpaka wakuu wa nchi. Mwishoni kabisa watagundua kwamba wamedanganywa. Kwa hiyo ukaukwaji wa Eufrati, watu wa Mungu, inahusishwa na jambo la kiroho na sio Efrati, mto ambao tunaujua ulikaushwa wakati wa Babeli ya kimwili. Kwa hiyo Babeli ya kiroho kwa sababu ni Rumi iliyoanguka, ni Rumi ya kidini. Kwa hiyo pia hata Eufrati pia ni ya kiroho. Mungu akubariki sana. Tumeshatambua ya kwamba kuangushwa kwa kukauka kwa Eufrati itakuwa ni jambo la kiroho na sio kama wengine ambavyo wanahisi ya kwamba mto kabisa Eufrati utakauka. Ni kweli Eufrati unakauka sasa, na nimeona clip nyingi ya kwamba Eufrati umekauka kabisa. Umekauka kwa nini? Pia kwa sababu tunafahamu ya kwamba mabadiliko ya tabia nchi ambayo kimsingi shetani ndiyo mwasisi wake anayafanya. Mwishoni kabisa tutashuhudia mambo mengi yanayoendelea, sababu mengine yatakuwa yanabuniwa na wakuu wa dunia ili kusudi kuweza kuhimiza uabudiwaji wa hii ibada ya sanamu ya mnyama. Asante na Mungu akubariki sana. Kumbuka hii ni Bible Truth Prophecy Ministers na huyu ni Silas. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe ili kusudi wengi pia waweze kuelewa na kupata haya masomo. Mungu akubariki sana. Bye bye, tunaona tena baadaye.